Msaidizi mkuu Kamandi ya Kaskazini Idrisa Hamdan pamoja na mkuu wa Operation Kamandi ya Kaskazini Rashid Masemo wakizungumza katika eneo la Kama wamesema katika doria ya kawaida wamekuta marobota manne ya simu ambapo wahusika wakiwa katika harakati ya kusafirisha mzigo huo.
Wafanya biashara hao wanaofanya biashara zao kwa njia za magendo waache mara moja biashara hii.
Wito wangu kwa wafanyabiashara wasijaribu kukwepa sheria. Kwa hiyo unatakiwa mzigo wakichukua chochote wapite katika sehemu husika za kuchukua mizigo.
Wakati huo huo, katika kuendelea na doria, kikosi hicho kimekamata mashua yenye bidhaa mbalimbali ikiwemo mafuta ya kupikia, sabuni na robota moja ya nyavu ya kuvulia bila kibali chochote zikielekea Dar es Salaam. Naye msaidizi mkuu wa Kamandi ya Kusini Kamanda Bakari Salum Osman pamoja na mkuu wa Operation Kamandi ya Kusini Ali Omar ameziomba taasisi husika kuongeza ushirikiano ili kupambana na vitendo vya usafirishaji wa mali za magendo.
Niwaombe manahodha wa mashua na majahazi na vyombo vidogo vidogo ambao wanasafirisha vitu au bidhaa kwa njia ya bahari kuhakikisha kwamba wanafuata taratibu za usafirishaji kwa njia ya bahari.
Kusikitisha, chombo hichi kimeondokea bandarini, bandari ya Malindi. Sasa kwa maana hiyo, ningetoa wito tu kwa taasisi husika kwamba watambue kwamba hili jukumu la magendo sio kwa KM peke yake.
Nahodha wa mashua hiyo amekiri kukutwa na mali ya magendo bila ya vitambulisho vyovyote vya uthibitisho wa bidhaa hizo alizobeba. Khairat Nassor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.